Lazima tuhakikishe tunawasambazia umeme wananchi wote nchi nzima. Huo ni mradi wa kipaumbele na tena tunauita mradi kabambe na wa kimkakati. Unapowafikishia Watanzania wote milioni 60 wanatumia umeme, umeondokana na umaskini. Tumebakiza vijiji 1974 kati ya vijiji 12,268. Niwaombe wakati mnajadiliana tutakapoondoka hapa, kila mtu kwa nafasi yake hakikisha anatoa mchango wake katika ushauri na maoni kwamba tunakwenda kuwasambazia umeme wa Tanzania wote ndani ya miezi 18 kutoka sasa. Ni jukumu la pili la baraza hili kwenye mambo ya vipaumbele. Na kwa sababu mtazungumza utekelezaji wa mradi na mapendekezo ya mpango wa bajeti na matumizi, iko miradi mikubwa pia ya kusindika gesi LNG. Ili gesi yetu tuliyoigundua trilioni 57.54 iwe na tija kwa Watanzania, na sisi kama wafanyakazi kwa niaba lazima tuone namna gani rasilimali hii ya gesi inakwenda kuwanufaisha Watanzania wote ndani ya muda mfupi. Na manufaa pamoja na manufaa mengine ya kuchangia kwenye umeme, kusambazia majumbani na kadhalika, lakini lazima tujenge viwanda vikubwa vya kutumia rasilimali ya gesi. Na mradi ulioko mbele yetu kwa sasa ni mradi wa LNG, Liquefied Natural Gas, kule Lindi. Kwa hiyo mtakapokuwa mnatafakari, mtafakari pamoja na hilo. Tunakwenda kuharakisha namna gani utekelezaji wa mradi huu.